It's a great Monday. Monday it is kwenye Amplifier Clouds FM. Umejikuta sehemu ambapo ni sahihi kabisa, unamsikiliza Millard Ayo pamoja na Frida Amani tukivunja vunja yale yote ambayo unatakiwa kuyafahamu kwa siku ya leo. Karibu sana, ni time ya ukurasa wa kwanza, so video ako ready hapa kwa ajili ya kuishi na sisi na tutaishi naye vizuri.
Kutoka kwa malighafi shambani mpaka kukufikia nyumbani. Huu ni unga wa ngano uhakika wa Azania. Upate katika aina tofauti kama vile HBF, PPF na Atamac 1.
Yeah, Amplifier Clouds FM, kabla hajamleta Vido Vidox kwenye page number 1, kuna nimekuja kugundua watu wengi sana wanataka kujua vitu. Kwenye inbox yangu ya TikTok nimepata sana maulizo. Of course watu wanauliza, wanataka kujua. Na kuna hii wameniuliza akasema, ni mgeni wa aina gani ambaye humpendi nyumbani kwako? Ni wageni wa aina gani ambao huwapendi nyumbani kwako? Yeah.
Ambao hawajui wanaondoka lini.
Uchoyo huo. Huo ni uchoyo wa hali ya juu.
When are you leaving, man? Au saa ngapi?
Eh?
Yani usiprolong.
Eh?
Mimi ni wale
Yani ujue unaondoka lini au unakaa hadi saa ngapi?
Okay.
Okay.
Yani isiwe mimi ndo nianze kukuforce kutafuta sababu za wewe uondoke. Yani nikupe tu taarifa, yani unajua bana natakiwa kwenda mahali. No, yani wewe mwenyewe ujiandae kisaikolojia kwamba mimi nitakaa kwa fulani kwa muda fulani ili mimi nisiteseke. Au wale pia ambao unafika tu nyumbani na kukaribisha chakula unaanza kunifanya mimi nitumie nguvu kwenye kukaribisha. We kula bana, kama unakula ule, kama hutaki acha.
Mbona hiyo kama personal sana hiyo?
So personal. Wanajijua hao wageni.
Okay, so mtu akiwa anakuja kwako akwambia kwamba Frida, nakuja kwako Masaki leo, nitaondoka kabla ya saa 3 usiku.
Takaa
Not really. Lakini yani sasa sijui aiekeje. Yani nipate tu idea. Unajua ukisema unakuja labda kufanya kitu gani, nitapata idea naweza kukaa na wewe muda gani.
Okay.
Kwa mfano, Frida na mchongo napitisha hapo nakuja kukuambia.
Yeah.
Obviously it tells me kwamba you're not going to stay long. Frida nakuja kukusalimia, then it makes me comfortable kwamba huyu mwana naye mpaka baadaye.
Okay.
Yeah.
Lakini anyway, kwenye sisi tamaduni za dunia ziko tofauti tofauti. Kwa wenzetu wazungu kidogo kuna namna ambavyo waga wanaishi wenyewe, mara nyingi ni wao wao wenyewe. Yes, lakini sisi unaweza kupokea mtoto wa shangazi au unaweza kupokea mdogo wako bila taarifa.
Bila taarifa mimi haiwezi kunifurahisha kabisa.
Okay. Okay, sawa. Basi wakikupa taarifa, lakini hiyo unaondoka lini?
Wanipe
Hauoni kama ni noma. Kwa mfano, labda una mtoto wa mjombako, ndugu pekee ambaye anamuona hapa da, ambaye ana sehemu ya kufikia ni kwa Frida Amani.
Sasa situation inakuja hivi.
Eh.
Nikipata idea nitajua naweza kudeal na wewe vipi, kwa sababu kiukweli mimi bado sijakuwa na familia.
Okay.
Kwa hiyo maisha yangu ninavyoishi mimi ni tofauti na mtu ambaye anaishi mwenye familia. So hata kukujali wewe chakula nitawaza saa ngapi, nitafanya nini, ili usije ukaenda huko kwenu ukasema kwamba Frida alinitesa.
Eh.
Nipate idea.
Kwamba atakaa mpaka lini? Okay, what if kama anakuja labda kusoma au anatafuta shule au anatafuta kazi?
Hiyo tutazungumza. Tutazungumza na kupokea, si yani, lakini niwe tu labda sijui kama pia nyumba yangu pia ina afford kuwa na mtu ambaye anakuja kutafuta kazi, sina uhakika.
Eh. Okay, Vido?
Usafi na kelele.
Na Kirere.
Hivyo ni vitu vile.
Hivyo ndo utaki wageni wa aina hiyo.
Mgeni anakuwa hana ustaarabu. Kaje nyumbani, umemtengea chai, umempa labda sukari, ile kopo, kwa sisi tunatumia makopo.
Eh. Eh. Eh.
Anachota na mwaga mwaga pale mezani.
Eh.
Yaani anashindwa kuchota kistaarabu. Kelele ni kile tayari amekuja ndio siku ya kwanza anajua remote ya TV iko wapi, anataka kubadilisha channel. Kashafungua friji kachukua yogurt. Yaani hivyo vitabia sivipendi.
Nakuelewa. Mimi nina mgeni ambaye kila akija nyumbani, of course sasa hivi sio mgeni, ni ndugu tayari mimi na yeye, lakini kila akija nyumbani akili yangu inaniambia yule anaenda kwenye fridge.
Eh.
Yani it tells me.
Unawaza ni kama una kiporo chako ulikiweka, kashachukua akapasha.
Eh.
Sasa hata kumnyima uwezi. Sawa, unaweza ukaomba nikakukaribisha. Lakini umeshafungua huku umeingia huku, ile kelele sio nzuri. Na usafi.
Eh.
Usafi pia imenichelewesha, sio kwa ubaya, lakini Hata ile kuwa na geto langu peke yangu, hata ile kutokuwa na chumba ambacho sijui mtoto na nani kaingia, kwa sababu baadhi yao unaona kabisa tunashindwana ni kwenye swala la usafi.
Mm.
Mimi nitapenda niamke nitandike kitanda changu, wewe mimi nitaamka nitakuacha kitandani, wewe hutotandika kitanda.
Yeah. Mm.
Hivyo vimenifanya kidogo kwa mtu msafi na mstaarabu kidogo
Yeah.
Fresh.
tunaendana, lakini wale ambao sio wasafi na wastaarabu hapana.
Mm.
Hata sitamani waje.
Okay.
Naweza kubaki tu ndani mwenyewe.
Lakini mtu kuja bila taarifa nyumbani kwako hauna noma. Yaani binamu yako sijui nini au mjomba wako na nini ametoka zake mkoa, anakuja da kufuatilia mishemishe zake, anakupigia akiwa yuko kwenye basi. Bana nakuja leo.
Nitaiseme.
Kiukweli nakata.
Inakata sana.
Yaani huwezi tu kuniambia unakuja hata kama niko peke yangu sina ratiba.
Mm.
Unajua kuna muda unataka kuwa mwenyewe nyumbani, eh? Yaani unataka kukaa ndani mwenyewe ndani kwako tu unajisikia.
Mm.
Sasa mtu anakuja ghafla ghafla hujajiandaa.
Lakini pia sometimes maybe you only afford food for yourself. Sasa akija yeye tu ghafla na nini, kama nilikuwa nakula 5,000 means natakuwa nile 10,000.
Yeah.
Naipata wapi hiyo hela kwenye hiyo moment? Tunafanyaje? Yani itakuwa ngumu.
Yeah.
Taarifa ni muhimu sana kiukweli.
Na kwa maisha hapa Dar es maisha ya Dar es Salaam yalivyo speed.
Na muda.
Yeah.
Yaani mtu tu akija ghafla kwako anataka kukaa, inaweza kukuchanganya.
Ni ngumu sana, ni ngumu. Sijui, lakini labda mtu ambaye at least ana familia I think anaweza akahandle kidogo.
Okay. Okay.
Kwa sababu ukiwa na familia means lazima kuna vitu vile inabidi uvifanye kila siku ambavyo ni vya muhimu kwa ajili ya familia nzima.
Mm.
Hamna
Sasa ndo umebaki mshikaji unaishi mwenyewe tu hivi hivi.
Yeah.
hata familia ujue ni mbaya zaidi, eh? Kuna muda unataka tu watoto wako wawe safe. Unajua umeshapanga bajeti yako ya chakula cha watoto.
Kweli nalo pia.
Mm.
Anakuja mjomba hapo mpaka watoto wanaanza kumuuliza mjomba unaondoka lini?
Yeah.
Mbaya.
Sio nzuri.
Wewe una ujasiri wa ndugu akija na hajakwambia anaondoka lini, una ujasiri wa kumuuliza unaondoka lini?
Yeah, of course, kabisa.
Unaweza kufanya hivyo? Frida?
Mimi bado sijapata hiyo nguvu. Hiyo ni nguvu kubwa sana kwa kweli.
Hasa si inategemea. Mfano mimi hawezi kuja mama shangazi sijui nani kwenye nyumba kwa sababu anajua ni nyumba ya kibachela.
Mimi sina
Na hata akija itabidi anipe taarifa ni tuone tunafanyaje, si ndio?
Yeah.
Lakini mjomba sijui nani nani, sijui kaka, lazima unipe taarifa na nifahamu bana utakaa mpaka lini basi ili nifahamu.
Mm.
Mimi nina confidence ya kutokukubali uje kama ukunipa taarifa. Sina hiyo ya kumuuliza unaondoka lini.
Kwa kama yuko kwenye basi unafanyaje?
Okay.
Upokee simu.
Halo, nimesafiri, niko busy. Kwani wewe ulikuwa unategemea kitu gani? Sio sawa kabisa yani.
Kwa
Yaani jamani.
unaweza ukamwacha kwenye mataa?
Sijui, yani sijui itakuwaje, lakini yani anaweza akanichukia.
Mm. Okay. Okay.
Ngoja tuambie.
Kutoa taarifa mi naona ni sahihi, ni kitu muhimu sana.
Sana.
Japokuwa nadhani wakati mwingine the way ambavyo wewe utamwambia yule, mara nyingi sana waga inaweza kawa inachukuliwa negative.
Kabisa.
Yani unaweza ukawa una nia nzuri tu, labda unataka ndugu yako au mtu wako anayekuja akwambie anakuja siku gani na anaondoka siku gani, kwa nia njema. Wewe uanze kujipanga kwenye budget, uanze, inawezekana labda house girl wako anakuja labda mara moja labda kwa wiki, kwa sababu ya mahitaji yako wewe. Anajua atafua mara moja kwa wiki, amemaliza. Akipika leo hana haja ya kupika tena siku nyingine nne. Kwa hiyo katika kutaka kujua ndugu yako anakaa lini ni kwa sababu unataka ujue huyu msichana wa kazi atatakiwa aje mara ngapi ili atusaidie.
Kwa wiki.
So unaweza kuwa unafanya kwa nia nzuri tu, kuna attachments kama hizo zina nia nzuri, lakini mtu mwingine anaweza asielewe. Sasa, yani yule ukienda kwake anakupangia tu, mara anakuuliza unaondoka lini na nini, inaweza kawa ni tofauti kidogo. Yeah, mi napenda taarifa kwa sababu taarifa ina vitu vingi. Kwa mfano, wewe video unaweza ukawa unakaa kwenye nyumba ambayo ina vyumba vitatu.
Sana.
Labda chumba kimoja unakaa wewe, chumba cha pili labda inawezekana kuna mdogo wako au labda kuna shemeji yako au nini yupo pale, na chumba cha tatu ndo cha wageni ambacho kiko wazi. Na inawezekana kabisa umeshapata taarifa ya mgeni ndugu yako mwingine au una mgeni wiki 6 au 5 kutoka sasa hivi. So utamuuliza huyu ambaye amekuja kwenye hichi chumba cha tatu kwamba anakaa mpaka lini, kwa sababu unajua tarehe 17 mwezi wa kwanza kuna mtu anaingia.
Kuna mwingine
So katika kufanya hivyo pia, kama mtu haelewi anaweza kuona kama wewe unataka kumfukuza kwake, lakini inawezekana ulikuwa unataka kuseti mipango yako wewe na nyumba yako.
Kabisa.
Yes.
Na hiyo inaonekana shida kwa watu wanaokaa Dar. Ukiwa Dar ukiuliza hivyo, inaonekana unaringa.
Nakuelewa kabisa. Ustaarabu kiukweli ni mimi hata nisiulize, we njoo niambie sister, mimi nakuja, tena nipe taarifa hata at least one week before ili nijipange nijiandae.
Mm.
Au hata siku 3. Sister, mimi nakuja na kuja kwako, naomba msaada, naomba nitakaa kwako, kwa sababu sio kwako, kwa hiyo utaniomba.
Yeah. Yeah.
Naomba nitakaa kwako kwa muda fulani, nitaondoka siku fulani ili mimi nijiandae, nijipange. Yaani wewe ndo unabidi uwe na huo ustaarabu, sisababishe mimi nikuambie au nikuulize, sio sawa.
Kwa hiyo ambaye anakwenda kwa ndugu yake awe clear kwamba bana Frida Amani uko Dar na shida zangu nakuja Dar, naomba nifikie kwako kuanzia tarehe 12 mwezi wa 12 mpaka tarehe 17 mwezi wa kwanza. Kwa hiyo inabidi awe specific, tarehe ya kuja na tarehe ya kuondoka.
Ili mimi nikuambie hata labda like okay sawa unaweza, au saa nyingine sisi tuna kazi ambazo tunasafiri safiri, huwezi jua mimi maybe ni mtoto wa kike na bwana wangu huko, sitotaka wewe ambaye ni ndugu sijakutambulisha kama nyumbani ujue ni naye. Yaani usinitengenezee situation kaniharibia mipango.
Kwa kunyima uhuru.
Kwa hiyo tuambiane kwa heshima na taadhima.
Ni kama vile ambavyo tunaenda vijijini au tunaenda nyumbani, huwa tunatoa taarifa. Na wakati mwingine tunasema ba Disemba nitakuja. Na ikifika karibia unasema ba nitakuja tarehe 22, tarehe 23. Basi sikukuu ikiisha nitaondoka. Wanakuwa wanajua kabisa. Hivyo hivyo mjini.
Okay.
Isha kutokea mimi kuna ndugu yangu alikuja mjini. At that time nakaa room moja Ubungo.
Yeah.
Sasa amefika afu na mimi nikaa nasafiri, nafikiri ilikuwa ni Fiesta ama Nandy Festival. Kama nilienda nikachipiga kama mwezi hivi na kitu. Kwa akajikuta anakaa kila siku ananiuliza, unarudi lini? Naambia mimi niko kazini. Mpaka anaondoka, akaacha funguo, mimi sijarudi.
Yeah.
Unaona sasa?
Yeah.
Hatukuweza kuona kwa sababu alikuja tu, yani alikaa kama siku mbili, akaniambia bana kuja Dar.
Yeah.
Nitatamani kufikia kwako. Nikasema sawa.
Na pia hapo tena umeongea kitu kimoja nimekumbuka pia, inabidi watu wazingatie pale ambapo unakwenda kwa ndugu, nadhani inabidi uwe makini sana kwa wageni. Yaani kama una wageni wako pia kupeleka kwa ndugu inabidi ujichuje sana.
Sana.
Kwa mfano sisi watoto wa kiume unaweza kuwa umefika kwa Vido, alafu una bebe yako huku Dar, mara ushaanza kuivuta hii umepeleka kwa Vido, alafu geto ni moja lile.
Mbaya.
Sana.
Alafu baada ya wiki mbili tena ukakumbuka bana huyu umetemana naye una bebe nyingine tena, inakuwa sio fresh.
Hata ndo sababu kubwa hata kwenye kushare vitu inakuwa changamoto. Yaani siwezi nikashare kitanda na mimi na mtu wangu, na wewe ndugu yangu ukaja ukashare tena.
Mnachanganya spirit hapo. Shangaa uhusiano alidumu, shida nini? Alikuwa mwingine hapo pia.
Kumbe shetani la mtu.
Sema mimi kitu kimoja tu ambacho labda sikipendelei, hiyo mambo ya ustaarabu ama usafi, labda naweza nikavumilia, labda naweza nikaangalia tu namna ya kuivumilia. Yeah, lakini kama nimekwenda kwa Frida Amani, mimi ni ndugu yake amenipokea Dar, alafu nikaona vitu kwa Frida Amani na nikavitoa kwenye nyumba ya Frida Amani kwenda kuvisema kwa ndugu zangu au kwa watu wengine, hicho ndio kitu ambacho nisingekipenda.
Mbaya sana.
Yaani hicho ni kitu cha kwanza. Yaani kama Frida Amani leo amekosa pesa ya chakula, tumekula mlo mmoja, naenda kupeleka taarifa nikiondoka. Kama Frida Amani ana maboyfriend labda wawili, nimewashuhudia kwa nyakati tofauti wakija pale kwake, au anafuatwa na gari mara nyingi napaki nje, anaingia na kwa anaongea, naenda kutoa hizo taarifa nazipeleka kwa watu wengine, nikiwa pia sina ushahidi, sijui kama kweli yule ni boyfriend, lakini gari imekuja nje, imepaki muda mrefu, ameingia, ameongea naye, au hata ni mwanaume tu amekuja, ameingia sebuleni, ameongea na Frida, mimi niko zangu chumbani.
Mbaya.
Mbaya.
Haya sana.
Yaani kwa kifupi kutoa
Tunakula sana makande. Anapiga tunakula sana makande. Si ni kwa sababu mimi nipo. Unajua.
Yaani mnamuona yule anasahau kama mimi naenda gym kila siku.
Alafu kuna sane
Unaona alivyopungua vile atakufa na njaa yule. Mimi nakula mlo mmoja babu janabi.
Anapenda sana kutoka jioni, anarudi kalewa ni kwake.
Yaani ni maisha yake kweli big time.
Unampangia.
Au kuna zile anakuwa anasema yani yule, yani inawezekana hata kiuchumi hayuko vizuri kabisa, kwa sababu kila siku ananituma kwa Mangi nikakope, alafu Mangi mwenyewe ananiambia hapa kuna deni lenu kabisa hapa, bado hamjalilipa hili, you know.
Sio sawa.
Zamani nilikuwa nikienda kwenye nyumba nyingi nyingi nakuta kuna vitambaa vya makochi vimeandikwa uyaonayo uyaache hapa hapa.
We are naye acha baba nice, yeah.
Yes. Unajua kulikuwa kuna vile vitambaa. By the way, najua hata sasa hivi watu wengine wanavitumia. Kuna vitambaa vya welcome home, sijui karibu nyumbani, sijui nini. Lakini kulikuwa kuna vitambaa kabisa. Nishawahi kwenda nyumbani kwa mshikaji wangu tunasoma Mbezi Beach High School, nikaenda kwao Kigogo, nikakuta makochi kabisa. Kwenye makochi pameandikwa uyaonayo uyaache hapa hapa.
We acha hapa.
Sema Kiswahili sana.
Sikuelewa wakati huo sana. Sikuelewa. Lakini the more ambavyo nimekuwa na experiences za maisha, nimekuja kuelewa kwa sababu gani wale watu waliweka vile vitambaa kwenye makochi.
Unaipata hii. Kuna mtu mmoja nimekumbuka hapa pia mimi, aliwahi kuja nyumbani Akawa na tabia moja ambayo ilikuwa inanichanganya. Sijui kwa nini alikuwa na hiyo tabia. Ikifika kwenye chakula, kama ni kupika au kununua, yuko kwako. Chakula labda ametoa kwenye friji ameenda kupika. Anapika portion yake tu. Unaijua hiyo? Yaani hakuwazi wewe kwa sababu wewe unatoka kazini uko na nini. Hasa wewe kila ukitoka huko si unajua na mtu nyumbani lazima
Yeah.
Utabeba chakula.
unaleta chakula au una nini.
Yeah.
Yeye hakuwazi, yani anajipikia tu yeye mwenyewe amemaliza.
Do.
Sijui nilikuwaga namshangaa sana.
Hiyo na unless kama angeuliza bana, labda naweza nikapika au sirudi leo, labda wewe waga sio mtu wa kurudi nyumbani au unarudi late chakula.
Sikuwahi kusema.
Labda angeuliza.
Kuuliza ni muhimu. Yani alikuwa hivyo tu alafu fresh yani hata haimshtui wala nini. Unafika yani uko na msusa, mimi nimeshakula, nimepika hapa. Kwa hiyo kile kinakuwa basi nachukua na kiweka labda kile kwenye friji. Kesho ana kila zake kile au chai. Yani hata chai ya kufikiria. I say kuna watu kwa akili zao.
Ni ngumu kuishi na binadamu. Ni ngumu sana.
Kiukweli.
Kwa hiyo
Hata sisi inawezekana tuna makosa yetu, lakini nadhani tuwe tuna muongozo mahali tunaokuta.
Pakiwa kwangu univumilie tu.
Yaani unajua pia hata hapo kwenye wageni, let's say mimi nimefikia kwa Frida Amani, afu naanza kuleta wageni wangu mimi.
Yeah.
Nadhani ilibidi kwanza nimuulize Frida, bana, kuna watu fulani natamani nikutane nao na ningeomba inawezekana leo naleta hapa kwako ama nikakutana nao sehemu nyingine.
Yeah.
Kwa sababu kuna mtu mwingine kama Frida anasema mimi sitakagi watu waje nyumbani kwangu.
Yeah.
Sitaki watu wapajue nyumbani kwangu.
Ana privacy zake.
Nataka privacy. So mimi kuleta tu wageni wangu kwa Frida tu pale pap, anatoka zake na kitaulo huko chumbani, anaenda sebuleni anakutana na
Hello.
Au vile viatu vyako unatembeleaga ndani ukuta kashapita navyo hadi nje kule.